Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Freeman Mbowe amesema mpaka Septemba 20 mwaka huu takribani kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 162.8 zimetumika katika matibabu ya mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lisu aliyelazwa katika hospitali ya Nairobi nchini Kenya baada ya kujeruhiwa kwa risasi na watu wasiojulikana mjini Dodoma Septemba 7 mwaka huu. Victoria Robert anayo taarifa zaidi.
Katika mkutano wake na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa CHADEMA amesema fedha hizo ni pamoja na michango ya wananchi na wabunge wa CHADEMA pamoja na wadau wengine wa chama hicho. Hata hivyo, Mbowe amedai kuwa fedha zilizochangwa na wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hazijamfikia mgonjwa mpaka sasa, huku akisisitiza kauli ya serikali kwamba iko tayari kumpeleka Tundu Lisu kwa matibabu mahali popote duniani haina ukweli wowote.
Kutibiwa kwa wabunge na serikali ni stahiki, na wabunge wengi wameugua nyakati tofauti, wanakwenda kutibiwa na bunge, wala familia haipeleki maombi. Ingekuwa ni mke wa Lissu au mtoto wake ambaye anatibiwa kwa kofia baba yake, baba yake angeandika barua ya kuomba mtoto wake atibiwe. Lakini huyu ni mbunge ameshambuliwa akiwa Dodoma kazini. Mbowe nikaombe maombi wakati spika tuko naye hospitali, andike yeye maombi kwake mwenyewe, ili waseme angalia CHADEMA hawa wameleta wenyewe maombi. Walikataa kufanya jukumu hili, wakitaka kulirudia wasilirudie kwa masharti, kwa sababu ni wajibu wao wanaostahili kufanya. Lakini wasitake kutekeleza wajibu wao waliokosea kuufanya mwanzoni kwa visingizio, barua yaja, tuandikeni barua na ripoti ya madaktari. Mambo hayaendi hivyo.
Wakati huo huo, CHADEMA imeendelea kuiomba serikali kuleta wachunguzi kutoka nje ya nchi, kwani hawana imani na wachunguzi wa ndani ya nchi, huku akibainisha kwamba hawajamficha dereva wa Lissu isipokuwa yupo Nairobi kwa ajili ya kuendelea na ushauri nasaha.
Seme tu kwamba dereva katika mazingira yaliyokuwepo ya kiusalama moja, pili ya ile trauma ambayo ilipatikana pale kwenye ile eneo la tukio, ile dereva kuuawa isingeweza kuwa kazi ngumu. Kwa vyovyote wale watu walioshikilia zile risasi, siamini kwamba walikuwa wanategemea kuna mtu anaweza katoka hai mle ndani. Sasa kama alitoka hai kwa akili zake binafsi alivyofanya, yeye mwenyewe ataja kulizungumzia, mimi sio msemaji wa dereva wake.
Hapa ni makao makuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, ambapo mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe ametoa mwenendo wa matibabu ya Tundu Lisu, ambapo hali yake inaimarika huku michango ikiendelea kuhitajika. Nikiripoti kutoka CHADEMA makao makuu, Victoria Robert wa Channel 10.